Hapa kutakuwa kuna partition.
Nani? Tabora mnamo saa 11 kamili kulikuwa na ajali ya moto ambayo ilikuwa inawaka sana katika godown hapa moja ambayo ilikuwa na magodoro, na bahati nzuri jeshi letu la zimamoto kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilikuja kwa wakati, na changamoto kubwa ilikuwa ni kupambana na mageti kwa sababu mmiliki wa hiyo godown alikuwa hayupo na mpaka sasa hivi hayupo. Kwa hiyo ikalazimika tuvunje mageti, na baada ya kuvunja mageti jeshi letu la zimamoto waliingia ndani kushirikiana na polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na walijitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Kitu kikubwa ni chukue nafasi hii kuwapongeza sana jeshi la zimamoto pamoja na polisi akiwemo OCD wangu hapa, mkuu wa polisi wilaya, kwa kazi kubwa na mzuri ambayo wameifanya, na hakika wanastahili pongezi. Siku zote wanasema jeshi la polisi na jeshi la zimamoto wanachelewa, lakini leo wamekuja kwa wakati kabisa. Kwa hiyo wananchi wote wa manispaa ya Tabora wameona jinsi gani serikali ilivyojipanga katika kukabiliana na changamoto mbalimbali yakiwemo haya maafa. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza na kuwaomba wananchi basi tuendelee kushirikiana na majeshi yetu kwa kazi mzuri, na pale wanapofanya vizuri basi tuwapongeze. Kama leo wamefanya kazi nzuri sana. Na hapa ilikuwa ni center, ni katikati ya mji wetu wa Tabora, na nyuma tu ya hii godown kuna petrol station kubwa kabisa. Kwa hiyo tukaogopa kabisa moto usije ukaingia kule, lakini makamanda wamefanya kazi mzuri sana na kwa hakika nawapongeza sana. Hata na mimi nilifika saa 11 na dakika 10 na tulikuwa tunajitahidi kuwazuia wananchi wasiingie sana katika maeneo haya ambayo ni hatarishi. Baada ya kusema hayo, mimi nichukue nafasi kuwashukuruni makamanda, viongozi wote kwa kazi ya pamoja, kwa kushirikiana, lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa kwa uwajibikaji mzuri ambaye aliniagiza mimi nije hapa kwa wakati. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Kweli nichukue nafasi kuwaomba sasa wamiliki wa maduka yote, na wakiwa wanasafiri basi waweze kuacha baadhi au kopi za funguo kwa wanaowaamini pia, ili shida ikitokea basi iwe rahisi sasa kuwapata na kufungua na sisi kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Kilichotukuta hapa, mmiliki ameondoka na funguo, kwa hiyo hayupo mtu yeyote ambaye anamiliki hizo funguo. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwaomba na kuwasihi wafanyabiashara wa manispaa ya Tabora kuwaamini hata waliopo chini yao pia wakiwa wanasafiri kwenda mbali, kwa sababu siku zote ajali inatokea. Kwa hiyo leo kama tungeweza kufungua kwa wakati, moto ungekuwa ni kitu cha kawaida kabisa na tungeweza kuuzima ndani ya dakika 5. Lakini shida kubwa ilikuwa kwanza sio kupambana na moto, kwanza kupambana na mageti kwanza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara, lakini sio wafanyabiashara, hata wamiliki wa nyumba mbalimbali, wakihakikisha wakati wanaondoka wanaenda sehemu moja, basi wawaachie funguo waliopo nyuma yao, ili ikitokea shida kama hii basi tuweze kupata ufumbuzi wa haraka sana. Yani ni kweli, na leo hata hivyo tumefika kwa sababu manispaa tulijitahidi kupanga mji. Ndio maana unaona magari yanaweza kuingia yanatoka, yanaweza kuingia yanatoka. Kwa hiyo kwa mkakati wetu ni kuhakikisha basi kama manispaa tunakuwa na senta nyingi za kujaza maji, na tumeshakubaliana hapa kwa manispaa tuwe na senta karibia 4 katika zono hii ya kuelekea Sikonge, senta kuelekea Nzega, hapa katikati ya mji Malolo, yani tuwe na senta hapa mjini. Kwa hiyo ajali ikitokea Malolo, basi magari yetu yaweke maji kule Malolo, isianze tena kuwa na senta moja hapa. Kwa hiyo hili tumeliona na tutalichukulia hatua mzuri, na tunaendelea vizuri kuwa na senta nyingi za maji, point zile za kukusanya maji. Sasa kadhia imetokea, lakini tutajitahidi na jeshi la polisi, OCD yuko hapa na namwagiza basi atafanya tathmini ya pamoja baada ya kukutana na mmiliki, kwa sababu tumeshasema mmiliki hayupo, kwa hiyo hatuwezi kugesi tathmini ya au mali zilizoteketea ilikuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo baada ya hapo tutawajulisheni kamili kusema hasara kubwa ambayo tumeipata, vile vitu vyote vilivyopo ndani ilikuwa ni shilingi ngapi. Kikubwa moto tumeuzima, na niwashukuru wananchi wa Tabora, niwashukuru jeshi la polisi, nishukuru jeshi la zimamoto na majeshi mengine yote kwa ushirikiano mkubwa. Niwashukuru pia nyie waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya.
Kwa kuvuta, mliacha kazi zenu za kupiga picha, lakini mkawa mnasapoti kuhakikisha moto huu unazimwa. Kwa hiyo kongole kwenu, asanteni.
Sharifu Abdurahmani ni diwani wa kata ya Gongoni. Nilipopata taarifa hii ya kwamba kuna moto eneo hili, yani kwenye mtaa huu wa Miranzi, hatua ambazo za awali tulizozichukua, kwa sababu tuliwasiliana kwanza na mtendaji kujua kwamba taarifa kama zimefika kwenye jeshi la zimamoto. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba jeshi la zimamoto limepata taarifa, basi tukajua na gari tukaambiwa kwamba limeshafika, basi na mimi nikaweza kusogea mahala hapa. Kwa hiyo labda niseme tu kwa sababu katika hii hali ya mipango, unajua mji wa kata ya Gongoni ni mji mkongwe, kuna baadhi ya mitaa yani na nyumba zimebanana. Kwa hiyo ndio maana tunataka urasimishaji sasa wa makazi, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba hazijapimwa. Kwa hiyo tunahitaji urasimishaji kwa maana ya kwamba nyumba sasa zikipimwa na kuelekeza wananchi namna ya kuacha zile space ambazo zitasaidia sasa namna ya kuweza kama inapotokea majanga kama haya kuweza kupitisha angalau gari inaweza ikasimama barabarani, lakini zile pipe zile zinapita kwa urahisi sasa kwa ajili ya kuweza kuzima moto kwa namna hii. Kwa hiyo ndio tunataka tuelekeze tena wananchi, lakini pia tunatoa elimu sasa tu. Mwaka 2019 baada ya mimi kuunguliwa nyumba mtaa kule wa zimamoto, mtaa wa Moshi kule Bachu, tulitoa elimu na jeshi la zimamoto kata ya Gongoni nzima. Tulitoa elimu namna gani ya kuweza kujikinga na majanga ya moto. Kwa hiyo ina maana wananchi tena unajua wanataka wakumbushwe. Kwa hiyo labda tena kwa awamu hii tena tutafanya tena elimu kushirikiana na jeshi la zimamoto kwa ajili tena ya kufanya elimu hii kwa ajili watu namna gani waweze kujikinga na majanga haya hasa ya moto. Kwa sababu wiki moja tena iliyopita katika mtaa wa Mdoe, kata hii ya Gongoni, kuna nyumba ya uani ilikuwa inaungua na iliungua vyumba viwili, yani chumba kimoja na sebule, na kulikuwa kuna bi mkubwa mmoja alikuwa hawezi kutembea, ina maana alikuwa anakaa na mfanyakazi. Kwa hiyo sasa usiku ule jioni mfanyakazi anaondoka, yule bi mkubwa akishalazwa kitandani alikuwa anabaki pale. Kwa hiyo ikibidi nyumba ile ikawa inawaka moto ya uani ya tena za jirani. Kwa hiyo majanga sasa katika manispaa yetu ya Tabora yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo sasa ni kuna wajibu wa kutoa elimu ili wananchi waweze sasa kujikinga. Lakini tunashauri kama hivi sasa kwenye maghala ya kama godown kwa ajili waweke sasa vile vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuweza kuzima moto kama unapotokea namna hii. Lakini nitoe wito, wananchi wa manispaa wamejitokeza kwa wingi maeneo ya kufika, lakini kuna baadhi nimesikia tetesi, kuna baadhi walianza kupora vitu. Sasa hii tabia sio nzuri, kwa sababu mwenzetu ameunguliwa, basi na sisi tunaanza tena kuchukua mali yake badala ya kuanza kumpa pole. Nitoe tu rai kwa wananchi wa kata ya Gongoni, lakini wa manispaa ambao wengi wamesogea kutoka kata mbalimbali. Inapotokea janga mtu wa namna hii, basi tuendelee kumsaidia, kama kuna vitu vyake basi tumuokolee, tumuhifadhie, ili basi angalau aweze kupata baadhi ya vitu kwa ajili msaidie kwa wakati mwingine.
Naitwa Ali Warioba Kisabu. Nimefika hapa saa 11 nikapokea lindo, eneo la lindo hili. Baada ya kuwa nazunguka hapa, nimekaa nazunguka kule kuangalia usalama, nikaona kwamba moshi unatokea kwa juu. Ndio nikajua kwamba moto umewaka hapa, nikaanza kufanya vipingamizi vya kupiga simu kuwasiliana na jeshi la polisi ili wanisaidie kwa wazima moto kule.
Na wewe ni mlinzi, godauni hili lilikuwa linahifadhi vitu gani ambavyo wewe unafahamu unalinda?
Na mimi vitu tunavyolinda ni godown ambazo zinazohifadhi vitu kwa ndani,
Hujui ni nini vilivyokuwa ndani?
ni magodoro.
Mm.
Magodoro.
Na
Na chanzo cha moto unakidhania ni nini?
Chanzo cha moto siwezi kujua, tunapitiaga la huku benki
mm.
kwa sababu ili ikiwa limefungwa siwezi kupitia huku.